714 908.
714 908. Hello?
Yes.
Ujambo?
Jambo sana, na wewe ujambo?
Sijambo ndugu, mi naitwa William Ruto. Naomba kuongea na Albert.
Oh, mimi ndio Albert Munyi.
Oh, Albert, habari?
Mzuri sana.
Uko salama?
Niko salama kabisa, Your Excellency.
Ehe, habari za Embu ama ni wapi huko?
Yes, sir. Mimi niko mahali kunaitwa Embu.
Embu.
Yes, sir.
Sehemu gani ya Embu, bwana Albert?
Niko mahali kunaitwa Mbeti North Ward, Manyatta Sub County.
Oh, Mbeti North. Oh, Manyatta Sub County.
Yes, sir.
Ah, very good, very good, very good.
Yes.
Mimi niko salama, nilionelea nikupigie nikujulie hali
Ehe. Okay, umefanya vizuri, Your Excellency.
na nilikuwa nataka kujua mambo yako ya kilimo. Nimesikia kwamba wewe ni mkulima.
Mimi nalima lakini si ile mkulima ya sana, ni kiasi.
Ehe, ni kiasi
Ni kiasi lakini nalima, najaribu.
unajaribu, eh?
Yes, sir.
Ah, very good. So mwaka huu umelima shamba kiasi gani?
Mwaka huu nimelima shamba ni a few pieces haziko pamoja, lakini ni kama eka 4-5, eka 4-5 hivi.
Ndio. Ah, very good. Ulipata mbolea, bwana Albert?
Your Excellency, nilipata mbolea ya kutoka kwa Cereal Board ile ambayo ni subsidized, ambayo tulinunua na bei ya chini kama 2,500.
Ndio. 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 Ehe.
Yes, sir.
Okay. Pale mbele mlikuwa mna hiyo bei ilikuwa ngapi? Ndio.
Mbeleni tulikuwa tunanunua kwa Cereals Board last season tulinunua na 3500, lakini season hii tumepunguziwa ikawa 2500, na kwa duka ni a bit more expensive.
Ndio. Okay. Ndio.
Kuna wakati tulikuwa tunanunua 6,500 hivi, na kutodress unanunua kama 4,000 kwenda 5,000.
Oh. So umeona hii mpango ya kupunguza hii gharama ya mbolea ni mzuri?
Your Excellency, hii mpango ni mzuri sana kwa sababu kama hapa kwetu Embu usipolima na mbolea ya fertilizer inakuwa ngumu sana ku harvest chakula ambayo unaweza sema umeharvest.
Ndio. Ndio. Ndio.
But ukipata sasa hiyo subsidize unaweza kupanda shamba kubwa na mbolea.
Ndio.
Yes, sir.
Na ukipanda na mbolea unapata mapato kiasi gani kulingana na kama hujaweka?
Sasa hapa kama hapa kwetu Embu kama hujaweka hata kunyeshe vizuri, pengine upate ngunia 3-4 kama huna mbolea ya fertilizer.
Ndio.
Lakini kama umeweka mbolea ya fertilizer na shamba yako iwe ni ile kiasi ambayo si mbaya sana, utaweza kupata ngunia kutoka 20 kuenda mbele kulingana na mvua venye imenyesha.
Ndio. Ndio, kwenda mbele. Oh, hiyo ni mzuri sana.
Inafika hapo, lakini kunayo inaweza enda hata zaidi ya hapo kama mvua pia ni mzuri na ulipanda variety ya mahindi ambayo ni mzuri.
So ndio. Ehe.
Yes, sir.
Ah, hiyo mzuri sana bwana Mwinyi. Sasa so hii mpango tuiendeshe mbele.
Hii mpango ni vizuri iendelee mbele, kwa sababu hii mpango ikiendelea mbele nafikiri tutaweza kuzalisha chakula mingi kuliko bila huu mpango, kwa sababu ni wakulima wachache wataweza kuafford 6,000-7,000 ya kununua mbolea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hii mpango ni mzuri, Your Excellency.
Okay.
Yes, sir.
So uko na mapendekezo yoyote Albert, ile inaweza kufanya ndio ikue bora zaidi, ndio kwa sababu mimi nataka munisaidie na msaidie taifa letu kuzalisha chakula, mupate yenu ya kukula na muuze ingine, ndio Wakenya wengine wapate chakula, ndio tuache kuagiza chakula kutoka nje.
Aha. Okay, sir. Aha. So, Your Excellency, pengine pendekezo langu lingekuwa hii mbolea ikaribia wakulima zaidi,
Ndio. Oh.
badala ikuwe kama hapa kwetu sasa Embu Depot, hapa Embu Town, na kuna ingine mahali kunaitwa Ishiara.
Ndio. Ndio.
Sasa hii ingekaribia wakulima zaidi, isikuwe watu wanatumia pesa ya nauli ya kuja na matatu kwa NCPB depot.
Ndio.
Iweze tu kukaribishwa kwa wakulima ndio waipate karibu zaidi. I think ita assist wakulima zaidi sana.
Okay.
Ni maoni yangu.
Hiyo ni mzuri, ni maoni mzuri.
Okay, thank you very much, sir.
So tupeleke ikaribie kwa wakulima zaidi.
Ikuje kwa wakulima zaidi, kama ingeweza kuenda to the nearest maybe shopping center. Kama hapa Mbeti North kuna katown kanaitwa Carolina.
Carolina.
Carolina na najua unapajua.
Nimeshafika hapo.
Ulikuja kanisa siku moja na nikakuona. Na iko hapo karibu tu.
Okay. Okay.
Yes, sir.
Ah, basi hiyo mzuri sana Albert.
Yeah, so if it can be brought very near the farmers, itasaidia zaidi.
Itasaidia. Okay, so we Okay, so we bring it closer to the farmers.
But even now it's assisting, sir. It can be brought much closer to the farmer so that somebody does not need to use, I mean, a transport for himself and for the commodity too and to his farm.
Yes.
So most people will be able to access it.
Nilikuwa nimezungumza na magavana wetu watusaidie hiyo inaitwa last mile.
Yes, sir. Last mile.
Ndio nijue wacha nitarudia nipate mazungumzo na magavana wetu.
Yes, sir.
Ndio nikileta ikifika hapo kwa depo ya cereals wachukue kutoka hapo wasaidie sasa wakulima ikuje karibu zaidi.
Oh, ikuje karibu zaidi.
Vile umependekeza ikuje itoke hapo Ishiara ama ni depo hiyo ingine ikuje hapo Carolina.
Kuna hii cereals board ya hapa Embu Town.
Oh, ya Embu Town.
Yes, sir.
Tupeleke mpaka Carolina.
Ikikuja Carolina iende Kithimo, iende mahali kunaitwa Ndato and so on and so forth.
Ndio.
I think farmers will be now much closer to it na wataitumia kweli kweli.
Ah, very good.
Yes, sir.
Basi hiyo ndio nimeshukuru sana Bwana Albert.
Yes, sir.
Nimeshukuru sana kwa mazungumzo nimepata na wewe.
Okay, thank you, sir.
Na umenisaidia pia mawazo ndio nijue vile ya kutekeleza hiyo mpango ya fertilizer iweze kuwafikia wakulima kwa njia rahisi na kwa njia ambayo pia inawasaidia wakulima zaidi.
Okay.
Otherwise nashukuru sana, nimeshukuru sana na kutakia heri. Salimia familia yako, mama, watoto na kila mtu.
Asante sana, sir. Thank you, thank you, thank you. Nitaenda hata kuambia bibi leo nimeongea na rais wa Kenya. Thank you very much.
Haya, namwambia nimemsalimia.
Nimwambie umemsalimia.
Asante.
Hata ndugu yangu ananiambia nikusalimie.
Okay, haya.
Okay, thank you very much, sir.
Msalimie sana. Thank you, God bless.
Your Excellency.
God bless.
Okay.